Ni sawa basi hata kama tuangalie hizo vitu, lakini sasa huwezi sema mimi ni houseboy.
Anapata free.
Mimi ni houseboy kwa Mwarabu. Yaani mwanaume tu mkubwa.
Si ni pesa, bro.
Ai, zi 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 zi. Alafu hiyo pesa ni kidogo. Kwanza mimi siwezi.
Yeah, 1300 ni kidogo, yes, lakini kwa sababu umeambiwa ni kazi tu ya kusafisha nje, kuprune ile garden yao, kupiga kama kireki, kufagia pale.
Yaani anything yenye
Ni kazi ambazo wanawake wetu walikuwa wanafanya, those ladies used to do that work, lakini kiukweli kabisa ukiangalia it's not included in their contract.
Yeah.
So ladies and gentlemen, Kanairo was so shocked yesterday niliona agent ana advertise jobs za house to house ndani ya Saudi Arabia, that is 966 kutoka 254 kutoka Kenya, anaambia yani kuna kazi za house managers, na kazi za house manager kama tulivyozoea ni wanawake wenda wakafanya hizo kazi, lakini sasa utashtuka ya kwamba ni wanaume ndo amepewa hiyo chance ya kuenda Saudi Arabia ili kufanya job za house to house in a way that watakuwa wanaenda kwa nyumba waende wakafanya kazi, lakini watakuwa wanakaa accommodation na mshahara ni ka Saudi Riyal 1300, na watakuwa wanapewa chakula cha free na watakuwa bado wanapewa transport free from accommodation to ile nyumba ambayo watakuwa wanafanya kazi. Sasa nataka tujiulize, hii kwako inaenda vipi kwako? Is it okay ama unaona kama italeta shida fulani? Kwa sababu we used to know that it's only ladies wenye wanaweza fanya hizi kazi za house to house za nyumba, lakini sasa hii imekuwa wanaume.
Za nyumba hizi. We, but unapata hiyo kazi ati ni ya wanaume, like ni kukuwa houseboy kwa nyumba ya Mwarabu.
Exactly.
Eh, manze hiyo ni tricky.
Aende pale.
And I hope ama agent wanasema ukweli.
Almost three agents sasa nimeona akiadvertise hizo job.
Isikuwe ni kazi za ufala, sababu kuwa houseboy kwa Mwarabu na wewe ni Mwafrika, kwanza wewe ni Mkenya, na venye hata huku hivi Qatar wanakopanga kuandika machali wa Kenya job kwa famili zao.
You can imagine. Sasa unachukuliwa unapelekwa kwa Mwarabu.
Eh, unaonanga? Mpaka hata mara ya mwisho mi kuona dere Mkenya akiendesha Mkatari, sikumbuki ni lini, kitambo sana. Hizo makazi wanaandikanga tu Wahindi na hizi ma nationality zingine.
Sure. Na nationality zingine ama Filipino au nani
Yeah. Sisi mpaka mi after kusikia hiyo story ya ma houseboy kwenda Saudi, nilishtuka mbaya.
Saudi. Na ujua nalipwa Saudi Riyal 1300. Lakini halali kwa ile nyumba.
Hata kama juu sasa kwanza hapo hivyo kwanza ni kurisk maisha ya watu juu pale hivyo lazima apatane na kadama wa hiyo nyumba
Juu ile nyumba lazima iko na kadamu automatic.
na zimejaa wa Kenya.
Na zimejaa Wakenya wengi wao.
Sasa hebu niambie umepeleka tena houseboy Mkenya pale hivyo.
Wanaweza kafanya maneno chini ya maji, ikawa noma ingine.
So nakwambia sasa hiyo ni kuleta tu noma juu ya noma. Mi sioni kitu ki make sense hata kama okay, ni kazi ndio tujakataa, lakini ni riski sana.
Uoni na unafikiri inaweza kuwa imechangiwa na nini hii kitu? Does it mean ya kwamba wale wanawake ambao wanafanya kazi huko kwa hizo manyumba wameanza kulegea kazini mwao, ama ni ule ukora ambao wanawake wetu sana ambao kwa Saudi Arabia wengine wao wanafanya?
Niliona agent fulani Mwarabu akisema ati mademu wa Kenya ni vichwa ngumu sana wenye wako Saudi. Mostly wanashindangu wametoroka kwa manyumba zao, wengine wanapigana na mabosi zao, yani wanakuwa vichwa ngumu. So mpaka sahii Saudi imeacha kuconsider wanawake sana. I think ndio maana inachukua ama vijana sasa ma house boys.
Oh, maboys. Lakini hiyo nayo very strange, bro.
Unaona? Ni strange, eh?
Unajua sasa Kadama ambaye ni mwanamke akikaa kwa ile nyumba anaweza survive 2 years. Akateswa akakubali. Lakini unafikiri mwanaume wewe utamfanyia ujinga na kuangalilia kwa hiyo nyumba?
Kwanza mwanaume hawezi kubali ati boss amekuja kumsomea mbele ya watu na ni mwanamke.
You understand?
Kwanza mwanaume wa Kiafrika hawezi kubali.
Ama apate vitu vimeangushwa angushwa, pesa, madhahabu yale, nini na nini na nini.
Awache.
Na ni jamaa ametoka Kanairo.
Ndio nakwambia hiyo ni riski. So government yetu inafaa vitu zingine inakataa tu.
Sasa kuna kazi zingine kama hizo kiukweli unaweza ukaambiwa hivi na ukasema yes, it's a job opportunity kweli.
Ni job ndio, lakini hapana, ni strange, yani ni risk, yani. Haiko sawa na mimi.
House boys from Kenya to Saudi Arabia ambao wanakaa kwa accommodation, lakini wanachukuliwa na gari each and every day wapelekwe zao kwa nyumba za Waarabu ili waende wakafagie, kukatakata garden
Kwanza kwanza tu hiyo jina ya houseboy, hebu imagine uko na watoto wawili watatu na uko na bibi na uko hivyo mtaani, alafu bibi yako anauliza unafanya kazi gani, na tu ni houseboy kwa nyumba ya Mwarabu.
kwa nyumba. House boy. Lakini obvious Kanairo, watu wengi ambao wanasafiri Uarabuni, watu wengi ambao wanasafiri Uarabuni Kanairo hawaangalii title ya kazi.
Ai, hata kama ni pesa lakini juu
Unaangalia pesa.
Wanaangalia tu, wanaangalia mshahara.
Eh, unaangalia pesa. Ukianza kuangalia title ya kazi, the same title ambayo ya kazi ambayo unafanya hapa huku Arabuni, Kenya huwezi lipwa hiyo pesa.
Si ni kama tu hata ni kama tu hizi makazi tunafanya huku.
That's the reality. Yeah.
In real sense Kenya
Mtu wa construction hapa labda anachukua almost 1400 Qatar riyal.
Yeah, anapata around 50K kwa mwezi.
That's 50K.
Yeah.
Clean hapa anafanya, anapata kazi almost 1300, 1600 something.
Wanachezea hapo, yeah.
Security anapata maybe 2000, maybe 1800 per month. That's almost 70 80,000.
Na Kenya huwezi pata security analipwa 70 ama zaidi ya hawezi, huwezi.
You understand? Mtu anafanya kwa supermarket hapa anapata 1600, 1800 as well. Kenya naambia mtu anafanya Naivas anapata shilingi ngapi?
Eh, hata mpaka hata mshahara saa zingine inachelewa.
You understand?
Yeah.
Na bado ana benefit kibao sana. Transport anapata free.
Ni sawa hata kama tuangalie hizo vitu, lakini sasa huwezi sema mimi ni houseboy. Mimi ni houseboy kwa Mwarabu. Yaani mwanaume tu mkubwa.
Si ni pesa, bro.
Ai, zi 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 zi. Alafu hiyo pesa ni kidogo. Kwanza mimi siwezi.
Yeah, 1300 ni kidogo, yes, lakini kwa sababu umeambiwa ni kazi tu ya kusafisha nje, kuprune ile garden yao, kupiga kama kireki, kufagia pale.
Yaani anything inaendelea.
Ni kazi ambazo wanawake wetu walikuwa wanafanya, those ladies used to do that work, lakini kiukweli kabisa ukiangalia it's not included in their contract. Ni kazi ambazo haziko included kwenye contract. Unapata mtu anasafiri Saudi Arabia, ameambiwa kule yeye anaenda shikilia mtoto peke yake, lakini akifika kule, you understand?
Eh, lakini akifika mpaka anaosha gari, anaosha gari, anaosha nyumba hapo vile. Yaani
Yeah, anapaka AC, anasafisha, anapiga manini, madeki, nini na nini.
Mbaya mbaya, wanawekewa sheria kali sana.
Lakini kutoka Kenya alikuwa ameambiwa yeye ni kushika mtoto peke yake.
Peke yake.
Nafikiri that's the one of the reason pia labda nataka wanaume wapeleke kwa hizo kazi.
Lakini sasa bado jua kuna kitu tunaweza fanya, wacha watu waende wafanye kazi, lakini pia ni riski, lakini hata wakienda wajichunge kabisa.
Sana sana sana.
Juu Mwarabu ni mtu atambui na ajali, akujali. Uko tu hapo na anakulipa na madharau na kila kitu, na ikifanya tu mistake kidogo anavuka na wewe vibaya sana.
So you can imagine mtu ende kule, ende akatwe kijicho kwa msichana wa Kiarabu, kwa sababu wasichana wa Kiarabu wakiwa ndani ya nyumba wanavaa tofauti, hawavai kama venye wako nje, hawajifiniki finiki kwa sababu wako ndani.
Na pale mtaonana sana.
Hamtaonana sana pia. Lakini oh, wenyewe tayari kila wakati wanataka wajifinike. Akiona mwanaume yote, hata technician nasikia akiingia kwa hiyo nyumba lazima ajifinike nguo yake nzima. Leo hii anaishi na mtoto wa Kiafrika, mwanamume rijal,
We
alafu usikie bosi wake ama bosi wa kiume pale ni mtu wa kusafiri kwenda nje.
Kwanza mabosi wengi washindangi kwa nyumba, hawakuangi au ma business people.
So wenye watabahatika na hizo kazi, they have to be very careful.
Na pia hawa wanawake wa Kiarabu wanatamaningi vijana wa Afrika.
Hapo sasa.
So tena hiyo ni kitu tena ingine risk, ndo nakwambia ni noma. Unapata ule mama ule anatamani tu mwanaume Mwafrika juu wanaume wengi wakuangi around.
Maisha utakuwa tempted pia.
So utakuwa tempted, na pia pale ako na wasichana, na wasichana pia wako na maadolescent, vitu kama hizo. So hiyo kitu mimi naona yani ni kurisk tu life ya boy child.
Allah, hapo ushasema.
Hiyo ni kurisk life ya boy child pale. Unaona?
Unaweza ukaadvise these agents from Kenya wapoteze hiyo kitu, ama unaona pia job opportunity pia takuwa tushazikatanisha kwa sababu tumepata hiyo job?
Lakini unajua ma agent hawako kazi.
They don't care, hawataki kujua.
Eh, ni biashara. So as long as umempatia hiyo 200 ama 150 yako sorted, yako sawa, hataki kujua kenye itakufanyikia huko mbele.
It's true, by the way.
Juu pia agent hawezi kuambia riski zinakufollow, riski zinakufuata. Yaani yako tu pale their pesa, so
Ni pesa anangojea, so hataki kujua anything.
But kiupersonal mimi hiyo kazi ni nini, si mzuri hivyo. Siwezi approve.
But bro, unajua kuna watu ambao wako Kenya sahii wako kwa madigaga, ni madigaga, si ndio?
Madimanga.
Madimanga.
Wamekalia mawe.
Wamekalia mawe.
Eh,
Wanakwambia, "Bro, mimi niko na passport, nitafutie kazi yoyote
nitafanya.
nitafanya."
Ni sawa, mi siwezi kazi ya mtu asikuje asipande ndege aende afanye kazi, lakini sasa hiyo kazi iko na riski mingi. Lazima ukuwe a very wise person. Juu pale hivyo utaenda ushikane bado na kijana mtoto wa Mwarabu ule akipenda vako yako ni hivyo, yani mtaanza kuwa yani pale hivyo riski iko mingi sana.
Na unaweza kelewa pia.
Eh, hizi mafamili za Arabu hizi kufanya nao kazi na mimi nasema afadhali hizi kazi zetu hatupatani nao, lakini kama hizo za nyumba sijui wapi,
Yeah, sure.
Uko naye hivi sasa.
Makesi kibao, makesi kibao, yani
Sasa kuna blunder inaweza tokea ukaambiwa mtu fulani ndo amefanya.
Obvious.
Na ukakatwa mshahara hata labda hata usilipwe hata miezi kadhaa na uzuiliwe pale pale.
Unaweza fungwa, unaweza katwa mishahara, yani hivyo tu.
Kwa ufupi kuna disadvantages kibao sana kwa hizo job za wanaume ambazo wanafanya ndani ya nyumba. Kibao sana. So wale ambao wataangukia hizo job wakuwe makini, tunarejelea tena.
Mbaya mbaya.
Tuseme hatujaisema. So we are just covering it so that to make people aware of it as well.
Sio rahisi vile watu wanafikiria.
Yeah, sure.
Ni job ya kawaida, hatuwezi kata watu watafute unga, lakini it has so much risks in it.
Yeah, sure. It is what it is, guys. It's KG Chipande and Kanairo in the building. Kanairo, talk something wamalizie bana.
Yo, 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 yo.
Waambie kitu tukimalizia show till next week bana.
Yo, manze, mafans kwanza tumefurahia sana. Yenyewe mmekuwa mmetufollow.
Yeah, sure. We really appreciate.
Hizi mafriday yenyewe tuna appreciate sana manze.
Kabisa, kabisa.
Lakini pia ukipata chance huko nje vuka nayo. Ni venye tu hatuelewi gava yetu inatupeleka wapi, lakini we have to work hard kama youths pia.
True.
Na wale watangukia hizo kazi za houseboy Saudi Arabia, kwa hizo manyumba zao, mkuwe very careful.
Yeah, sure.
Juu kufanya kazi na Waarabu tunawajua vizuri sana. Hivyo ndio naweza waambia jo.
Till next time, guys.